Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari zenu. Nawashukuru sana kwanza kwa kuitikia wito. Kwa wale ambao watakuwa wanifahamu, naitwa Kwisa Thompson. Kwa hapa State of Art ambapo tulipo sasa hivi eneo la tukio la e-press conference, ni kampuni yangu mpya changa ya utengenezaji wa vipindi maudhui tofauti tofauti vya redio na TV ambavyo inshallah Mungu akijalia, miezi au wiki za mbeleni tutaweza kufanya biashara na makampuni makubwa ya TV ambayo yanarusha matangazo. Kwenye kipindi cha Shilawadu nafahamika kama Kamanda Mzee Mkavu. Of course jina ambalo alinibariki mwenzangu, umeona, kutokana na uendeshaji na namna ambavyo ninavyoongoza kipindi. So kwa hapa nipo kwenu kama CEO Mnyamwezi wa State of Art Massive Studios, lakini pia Kamanda Mzee Mkavu wa Shilawadu Brand. Kwa hiyo kwa mara nyingine nawashukuru sana kwa kuitikia wito. And of course nimewaita kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningependa niweze kuyafikisha au mnisaidie kuyafikisha kwa Watanzania wenzangu, na nione namna ambavyo wataweza kuyapokea na support ambayo wataweza kutupa sisi kama vijana ambao tunapambana. Hapa pembeni yangu kuna Salma, ambaye ni mmoja kati ya watu ambao ningependa mtamsikia baadaye akizungumzia kuhusiana na project ambazo tutakuwa tunazitangaza leo, ambazo tutazitangaza rasmi, tunazianzisha kama State of Art na vile vile pia partly kama Shilawadu. Hapa kuna Tony ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanatusaidiaga sana, ameshasimamia sana kazi nyingi sana za Shilawadu na ni mmoja kati ya watu ambao tunawaaminigi sana, akili nyingi sana, umeona. Na ni watu ambao wanahusika sana kwenye masuala ya masoko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na yeye pia mtamsikia baadaye akizungumza ya kwake machache. And of course pia najua na nyie pia mna magiogio yenu na mna maswali yenu ambayo mtaniuliza baadaye. Lakini wakati mnaniuliza maswali yenu kumbukeni kwamba na mimi pia huwaga naulizaga maswali kwenye kipindi. Kwa hiyo maswali ambayo nitaweza kuyajibu nitayajibu, ambayo sitaweza kuyajibu tutajua namna ya kuweza kuwatafutia majibu hapa hapa, lakini hatutashindwana. Kwa hiyo kwa kifupi tu State of Art ndio hiyo hapo tayari nishaitambulisha kwa obviously mmeshajua kwamba tuna deal na nini. Miezi kama mwezi mmoja hivi nyuma tulifanya usaili wa kutafuta waigizaji wachanga, ambapo tulipata support kubwa sana kutoka kwa waigizaji wakubwa kama Riyama Ali, Rami Galis, watu maarufu kama Martin Kadinda, Diva the Boss, presenter wa Clouds na wengineo ambao walikuwepo, ma producers wakubwa ambao wanafanya series. Kwa wale vijana ambao walipatikana, vijana pamoja na mama zetu na baba zetu, kwa sababu pia kuna mama zetu na baba zetu ambao walikuja kwa audition, wapo mbioni sasa hivi kujiandaa kwa ajili ya uzinduzi wa Dar City Series ambayo tunatarajia kuizindua siku ya tarehe 26 pale Next Door Arena. Namshukuru sana Solomon ambaye ndo ni mmiliki wa Next Door Arena, ambaye alikaa kikao na timu yetu na ameweza kupitisha wazo letu. Kwa wale ambao watakuwa wafahamu, Next Door Arena kwa mule ndani kuna swimming pool, yani kuna bwawa la kuogelea. Mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu. Kwa mara ya kwanza kama State of Art tutapata fursa ya kuweza kwanza kupazindua Next Door Arena baada ya muda mrefu kidogo kufungwa hapa katikati, kwa sababu kuna marekebisho ambayo yalikuwa yanafanyika. Lakini kingine pia tutapata fursa ya kuweza kulitumia lile bwawa la ndani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nipo hapa kwenu, natangaza rasmi kwamba siku ya tarehe 26 tutakuwa tunazindua vipindi takribani 7 vya TV. Kama nilivyosema kwamba State of Art kazi yetu kubwa ni kutengeneza vipindi vipya na vipindi vikubwa. Kama unavyoona kwamba ukiangalia historia ya uzalishaji wangu mimi wa vipindi, kuanzia nilivyokuwa natengeneza vipindi kama Step Up Player, vipindi kama Weekend Chacho, mpaka sasa hivi Shilawadu, sidhani kama nishawahi kuwaangusha watazamaji au wapenzi wa TV. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena natangaza rasmi kwamba tutakuwa tuna vipindi zaidi ya 7, vingine ambavyo havijawahi kuonekana kabisa kwenye TV, vingine ambavyo vimeshawahi kuonekana kwenye TV lakini vinakuja kwa design kwa style ya kiutofauti. Kwa mfano, kipindi kama Step Up Player kilishaonekana kwa muda mrefu sana kupitia Clouds TV.
Lakini kwa sababu kwa muda wote ule ambao kilikuwa kinaonekana kilikuwa kinaendeshwa na vijana tofauti tofauti ambao wengine sasa hivi nashukuru Mungu wapo katika platform kubwa tu. Nina kijana wangu anaitwa Savi ambaye namuona Wasafi TV kupitia kipindi cha Block 89 nadhani. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ukiangalia pia kuna kijana wangu mwingine anaitwa Frankie Frankie namuona kupitia Clouds Plus. Kuna kijana wangu mwingine anaitwa Wako namuona sasa hivi pia na yeye pia kupitia Clouds Plus. Na kijana wangu mwingine anaitwa BNB Benedict Noel ambaye ndo content manager wangu mimi na anasimamia maudhui na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ninavyosema kwamba tunavyoamua kufanya jambo, nafanya jambo kubwa, I mean it. Ukiangalia pia historia ya uzalishaji wangu mimi wa vipindi, watu kama akina Lady Haha, wakina Nixon, watu kama akina Sudi, ni watu ambao hawajawahi kufanya TV, lakini kupitia mimi na kupitia ule uwezo wangu ambao ninao na ujuzi wa kuweza kukuza sura kwenye TV, basi nimeweza kufanikisha hilo. Kwa hiyo nitakuwa nazindua vipindi 7 ambavyo kwa kuviorodhesha tu itakuwa ni Step Up Player, lakini safari hii Step Up Player inakuja kama Step Up Player All Stars ambayo itakuwa kinaongozwa na watu maarufu tu, kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna mawaziri ambao watakuja, tutakuwa tuna wachezaji mpira ambao watakuja kuongoza hiki kipindi. Tunawaona katika sura tofauti, watakuja kutaja nyimbo wanazozipenda, vitu wanavyovipenda nje ya kazi zao ambazo wanazifanya na etc etc. Ndio maana tunaita Step Up Player All Stars. Tunarudisha kipindi cha The Weekend Chat Show ambacho kitaongozwa na sura tatu mpya. Mpaka sasa hivi bado tunajaribu kutafuta mchakato wa kuweza kutafuta hizo sura mpya na wenyewe pia tuweze kuintroduce new talent kwenye screens tofauti. Kuna kipindi kinaitwa Mwanga kwenye Kiza, kuna kipindi kinaitwa What a Day na Big Chawa ambaye nadhani wengi wenu pia mnamfahamu Big Chawa. Kwa hiyo na yeye pia tunashukuru kwamba tumeweza kukaa chini na tuna kitu kizuri tu tunafanya naye. Kuna kipindi kinaitwa Mama Africa ambacho kinalenga wamama wa Kiafrika, single mothers, na namna ambavyo wanapambana kuwalea na kuwakuza na kuwasomesha watoto wao wenyewe. Of course kuna Dar City Series ambayo ni tamthilia ambayo tumeshafanya usaili, tunasubiri kufanya uzinduzi wa hiyo tarehe 26 ambayo nimeitaja. And then baada ya hapo tuweze kuingia kambini tuanze kushoot. Alafu kuna kipindi kinaitwa Gumzo ambacho kinalenga jamii na vikwazo au mijadala tofauti tofauti ambao wanakuwa wanaiwasilisha au wanakuwa wanaizungumzia. Kwa hiyo hivyo ni vipindi 7 au ni project 7 ambazo tunakuwa tunazifanya hapa. Hiko ni cha kwanza. Cha pili, tarehe 13 Jumapili hii natangaza kufanya usaili wa mwisho, lakini safari hii natangaza kufanya usaili kwa ajili ya kutafuta watangazaji wapya ambao wataweza kuniamini kama wale wengine ambao wameniamini, watafanya kazi na mimi. Lakini sio tu watangazaji, tunatangaza kufanya usaili wa watangazaji na maproducers ambao wataweza kusimamia baadhi ya hivi vipindi ambavyo nimeviorodhesha hapo juu ambavyo tutavizindua. Lakini pia vile vile naamini kwenye kugawana ugali. Kwa hiyo tunavyokuwa tuna empower vijana wengine wapya kwa ajili ya kuingia kwenye industry, ina maana hata wale ambao wapo tunawapa changamoto. Kwa hiyo kwenye huu usaili hata wakija ma presenters ambao wanaweza kufanya umbea zaidi ya kwangu mimi au zaidi ya Sudi, wanakaribishwa sana. Hata wakija watu ambao wana idea tofauti, hatuangalii umri, hatuangalii gender, hatuangalii chochote, tunaangalia kipaji. Kwa hiyo kama kuna mtu yeye anakuja na style ya kuvaa kofia tu mwanzo mwisho, anakaribishwa. Lakini kikubwa sisi tunaangalia tu talent na ile X factor. X factor ni kitu ambacho mtu unacho cha kitofauti ambacho mtu mwingine yoyote hana. Na hicho ndio kitu ambacho wadhamini au wawekezaji wanakuwa wanakitafuta sana kwenye kuwekeza pesa zao ili mradi bidhaa zao zionekane au ziuzike. Kwa hiyo tarehe 13 Jumapili hii hapa hapa State of Art kutakuwa kuna usaili mkubwa wa ma presenters na ma producers, na mimi mwenyewe binafsi nitakuwa nasimamia hilo kwa sababu najua ninachokitaka, and of course timu nzima ya State of Art tunajua tunachokitaka. Kingine ambacho ndo dadangu hapa Salma, wakati huo pia tunamsubiri Beatrice ambaye pia ni mtu wa marketing, yuko njiani anakuja. Lakini kingine hichi ambacho Tony pia ataweza kukigusia na kukizungumzia ni kutangaza rasmi kwamba naposema kutangaza rasmi unaweza kudhania kitu kingine, lakini ni kutangaza rasmi kwamba tunafanya kitu kinaitwa Miss Shilawadu.
Miss Shilawadu ni project ambayo tumefikiria kwa muda mrefu sana na ni project ambayo tumeijadili kwa muda mrefu sana, na nachoomba tu ni kwamba na hakika kwamba BASATA and of course mamlaka husika kama TCRA na nini na nini watatusupport sisi vijana tukiweza kuamua kufanya vitu vikubwa kama hivi. Lakini na hiyo ni kwa sababu ukubwa wa project ya Miss Shilawadu ni kubwa sana kutokana na kwamba tunalenga kwanza jamii ya wanawake. Kupitia kipindi cha Shilawadu tumefanya utafiti, na utafiti ambao tumeupata over the years ni kwamba tunaangaliwa sana na wanawake, na wanawake ndio wameweza kuwapush wanaume na watoto pia kutuangalia. Ndio maana unakuta watoto wanatupenda sana kwa sababu ya kina mama zetu na dada zetu. Kwa hiyo Miss Shilawadu ni project ambayo itakuwa inahusisha mabinti wa kuanzia miaka 18 mpaka vibibi vya miaka 100. Wote wataweza kushiriki kwenye kumtafuta mtu atakayeweza kuvishwa taji la Miss Shilawadu. Lakini Miss Shilawadu pia sio tu beauty pageant, yani sio tu kutafuta mtu labda mrembo au nini, hapana, kwa sababu kama ulivyoelewa hapo kwamba hatuangalii umri, hatuangalii umbo, hatuangalii urefu wala nini. Tunachokiangalia sisi ni yule mtu ambaye ana X factor, yule mama ambaye ana X factor, ana kitu fulani cha kiutofauti, alafu anaonesha represent Ushilawadu, lakini pia vile vile ana represent ile empower wa mwanamke wa Tanzania, si ndio? Yes, kwa rasmi tunatangaza kwamba kuanzia wiki ijayo mtegemee kuliona basi ambalo litakuwa lina loiter around, litakuwa linazunguka mitaa tofauti tofauti ya Dar na sehemu zingine za mikoa mingine jirani. Na hilo basi utakapoonekana popote, kama mtu atahitaji kuuliza chochote au kujaribu atahitaji kuuliza chochote au kutaka information yoyote, basi anaweza akapata hizo information kwenye hilo basi na vile vile pia kwenye platform zingine. Kwa hiyo kwa wale ambao wataweza kulipokea hili na wataweza kutusupport kwenye hili, tunashukuru sana na tutashukuru sana kwa sababu ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo tunatarajia kuvifanya au ambavyo tunatangaza kuvifanya kuelekea mwisho wa mwaka huu wa 2019. Na slogan ya Miss Shilawadu ni nanili, ni alo pambe tu, yani hivyo. Nadhani Moni producer wa Shilawadu ndo anaweza akaitamka zaidi, anaweza akaitamka vizuri zaidi kwa sababu imekaa kiwanamke kama nilivyosema kwamba ni project ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuempower wanawake. Kwa hiyo imekaa ile kialo pambe tu hivyo. Yes, Tony.
Yeah, asante.
Akae hapa eh? Okay, sawa.
Aya, asante Bwana Kwisa. Habari za saizi. Asanteni kwa kuja. Nadhani mwenzetu kaisha sema mengi ya kutosha. Kwa hiyo sisi tungependa kugusia tu kwa upande mwingine kwamba tunashirikiana pamoja katika kuwawezesha wamama, wanawake, na project manager wetu anaitwa Salma ambaye yeye ndio amefanya research na anajua kuna vitu vingi mbalimbali ambavyo tunahitaji tuwasaidie wamama. Kwa hiyo kupitia platform hii ya Miss Shilawadu, not only watapata nafasi ya wao kuwezeshwa kwa upande wa mambo ya sanaa na mambo ya kibiashara, pia tutakuwa tunatoa elimu. Kwa hiyo katika kila mtu anayejihusisha na mashindano ya Miss Shilawadu ataweza kupata fursa ya kuelimika na kujifunza njia tofauti za kupata kazi, za kujiajiri yeye mwenyewe na kadhalika. Kwa hiyo sio tu shindano la urembo kama alivyosema Bwana Kwisa, hatuangalii hata uzuri wa mtu. Kuna tabia, kuna vipengele tofauti kabisa na mashindano ya mamisi wengine ambayo watu wengi wameyazoea. Ni kitu cha tofauti na ndio maana imekuja kwa muonekano tofauti pia, na tumelenga wamama kwa sababu mwisho wa siku wao ndio familia. Kwa hiyo tukishaweza kuwawezesha wamama, I'm sure mpaka hata watoto na familia pia watakuwa wanawezeshwa. Kwa hiyo kupitia platform hii, like I said, tutakuwa tuna njia tofauti za kuwafikia. Kuna mitandao, kuna face to face, tutakuwa tunafanya training kwa wale ambao wanaingia kwenye mashindano, kwa wale ambao hawatofanyikiwa kuendelea pia wataweza kugusiwa kwenye fursa zilizopo ambazo wao wenyewe wanaweza kafaidika. Sijui tumeelewana mpaka hapo? Yeah.
Kwa hiyo bila kuongea sana, ningependa tu ajitambulishe basi project manager, na ataongea mawili matatu tu kuhusiana na issue za kuwasaidia kina mama pamoja na mambo ya counseling na vingine ambavyo yeye ndio mtaalamu wa hicho. Karibu. Inabidi tu nimpishe tena.
To switch.
Switching
Habari zenu.
Salama.
Napenda tu kuwahamasisha wamama, wanawake, wasichana wenye kipaji, wenye wanaofanya kitu chochote cha tofauti, kama ni mfanyabiashara, kama ni nini. Hii ndo fursa yako ya kujulikana na kuonekana. Huwezi kujua nani atakuona, nani ataona potential yako na kukuinua kwa namna moja au nyingine. Kwa kupitia hii project, kuna sponsor wetu ambao ni Dreams to Reality, ambao ni anainua wanawake na wamama kwenye masuala ya entrepreneurship. So kupitia hiyo ataweza kusaidia hao wanawake na kuwawezesha katika mafunzo na kuwapa
kwa platform.
platform.
Masuala ya counseling.
Hujazoea nini?
Ndio fursa hizo sasa Mishilawadu, eh. What about counseling?
Uh-huh.
Wagusia masuala ya counseling pia kuwasaidia mama.
Yes, kuna services nyingi ambazo zinafanyika kwenye Dreams to Reality, ikiwemo ni counseling, ikiwemo consultation. Kwa kuna fursa nyingi ambazo watazipata kupitia Miss Shilawadu na sponsors ambao watakuwepo, ambao sponsor mmoja ni Dreams to Reality. Kwa hiyo tunawahamasisha, karibuni sana.
Maybe ukagusia umuhimu wa counseling.
Kuna maswali? Maana najua maswali ndio mnapendelea zaidi.
Ongea.
Any questions? Au nikae katikati mwanze kunibamiza maswali yenu sasa? Haya, sawa. Muda wa maswali huu ndio ambao nilikuwa nausubiria. Okay, so I hope guys tumeelewana kwenye hilo na I hope wote tume touch base kwenye ni kitu gani ambacho tumedhamiria kukifanya. Usijali, utazoea kamera. Hata sisi wenyewe tulianzaga hivyo hivyo. So anyways, mimi nawashukuru tena na tena na tena na tena, and I hope kwamba ili neno na ili lengo letu na hii dhamira yetu iweze kuwafikia mamilioni ya Watanzania, kwa sababu nadhani wote ndo wanawakilishwa na hizi kamera na nanili ambazo zipo hapa. Nawashukuru wote, lakini kwa binafsi nitashukuru pia AyoTV kwa kutupeleka live. Lakini pia namshukuru each one of you guys. I'm sure kama ningekuwa na uwezo wa kupiga simu moja moja kwamba twende live kwenye channels karibia zote, hakika wote msingeniangusha kwa sababu mimi ni mtu wenu, uongo? Sawa basi, niko tayari kwa ajili ya maswali yenu. Niko tayari. I'm here. It's either now or never. Kuna swali lolote?
Naitwa John, natokea Mwendokasi TV.
Yes, John kutoka Mwendokasi TV.
Ya, tulisikia wewe na Sudi Brown nao hamfanyi kazi pamoja. Hii imekaaje?
Mimi na umesikia mimi na Sudi Brown tufanye kazi pamoja. Hata mimi mwenyewe nimesikia hivyo hivyo. Lakini mimi na Sudi tunafanya kazi pamoja. Jana tu tumemaliza kushoot kipindi cha wiki hii hapa. Kwenye swala kusikia, hata sisi wenyewe wakati tunasikia mengi tu. Mimi na Sudi tunafanya kazi pamoja. Yes. Yeah.
Mi ningependa kupata ufafanuzi kidogo kuhusiana na hiyo Miss Shilawadu.
Okay.
Mmesema ni wakina mama mbalimbali, wote wana kitu cha tofauti.
Yes. Yes.
Pengine kama dada alivyogusia hapo kwenye issue za kibiashara, yani inakuwaje kitofauti kivipi?
Mhm.
Maanake wanaweza kujitokeza hapa mamia mamia, maanake issue za kibiashara, na kama ni mama mjasiriamali ana genge lake na nini, wanaweza kaja watu hawajui criteria ambazo mnazitumia.
Yeah.
Pengine tungependa kupata ufafanuzi zaidi, ni kwa kiasi gani na watu gani mnaowahitaji hasa?
Okay, ufafanuzi? Yes.
Okay.
Yes.
Ya, unaitwa nani?
Adam kutoka Star TV.
Adam kutoka Star TV. Okay. Kwenye Miss Shilawadu, namna ambavyo tuta empower au wanawake kupitia hiyo nanili ya kibiashara na nini, ni kwamba kila mwanamke ambaye atafika hapa atafanyiwa a very fair usajili, usahili ya? Usajili, usahili.
Sasa hivi.
Usahili, usajili ni ku register ya usaili. Kwa hiyo atafanyiwa audition ambayo iko fair. Baada ya kufanyiwa audition ambayo iko fair, wale ambao watakuwa katika mchujo wa say labda 20, top 20 na nini, watafanyiwa documentation au watafanyiwa documentaries fupi fupi, ambazo hizo documentary fupi fupi zitalenga kwenye biashara wanazofanya, zitalenga kwenye maisha wanayoishi, namna ambavyo wanaendesha biashara zao. Sasa you can imagine kama mimi au kama sisi tunaenda kumfanyia documentary mama ambaye yupo kwenye labda top 20 ya Miss Shilawadu na ana genge lake sehemu fulani, na labda alitumia labda shilingi 15,000 kwenye kuanzisha ile biashara yake ya genge, na kuna mtu yuko nyumbani na anamwangalia yule mama na namna ambavyo ameweza kupush ile biashara yake mpaka kafika alipofika, afu anakwambia amazingly enough kwamba anapeleka watoto shule kupitia ile ile biashara, anazungusha pesa huku, analeta pesa huku, you understand? Kwa hiyo ndio maana tunasema you never know who's watching. Hiyo ni namna kubwa ya kwanza ambayo tutaweza kuwapa nafasi ya kuweza kujitangaza wao na biashara zao. Yeah? Nimejibu swali lako?
Absolutely.
Yeah. Mwingine? Oh, Beatrice kafika. Karibu sana Beatrice. Thank you Salma. Karibu sana. So huyu ndo Beatrice ambaye tulikuwa tunamngojea, amefika at the right time ambapo ndo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na nimewapresentia kuhusiana na Miss Shilawadu. Yes, na walikuwa wanauliza maswali namna ambavyo tutaweza kuipeleka kwa nanili. Yes.
Hii project imekaa kijamii zaidi na tungependa kufahamu mengi kuhusiana na hii project. Umezungumzia issue ya hiyo ni Miss Shilawadu.
Yes.
Pengine mwisho wa siku kuna kitu mtu ambacho atapata kama zawadi na nini. Je, mipango iko vipi? Ni vile vile tu mtu ameshashinda then tunajiandaa kwa nani nyingine, au kwamba kuna mwendelezo fulani kuhakikisha yule mtu kama amepata jambo fulani au ni biashara yake iko amesettle sehemu fulani, mnamwezesha, mnaangalia na kuwaje na nini, vitu kama hivyo. Naomba ufafanuzi zaidi.
Okay, sawa.
Sorry, hapo hapo labda unaweza ukajazia.
Yeah.
Umeulizwa kuhusiana na wewe na Sudi Brown kuwa sawa, mkasema mnafanya kazi pamoja.
Ndio.
Hii ni Miss Shilawadu. Shilawadu ni anafanya Kwisa na Sudi Brown. Sudi Brown yuko wapi kwenye hili?
Okay, sawa. Nitaanza na swali lako kabla pia Beatrice hajajitambulisha. Kwanza, unaposhinda shindano la kuwa Miss Shilawadu, ina maana automatically umekuwa ni balozi wa Shilawadu. Kwa namna moja au nyingine, Shilawadu ni kipindi namba 1 kinachoongoza Tanzania sasa hivi, naweza nikasema kwa utazamaji. Kwa hiyo kama kipindi namba 1 kinaongoza na wewe ni balozi wa kipindi namba 1 Tanzania, basi kipindi namba 1 Tanzania kitakuempower wewe na biashara yako na kitakuuza wewe. Yaani platform ya kwanza ya sisi kuweza kufanikisha hili jambo ni kumuuza yule mshindi au wale washindi watatu kwenye platform yetu sisi ambao kwanza tunaimudu. Hapo ni ukiachilia mbali na platform za social media na nini. Kwa hiyo yule balozi wetu atapata nafasi ya kuweza kujitangaza yeye, kutangaza kile anachofanya, na tutaweza kumnyapia na tutaweza kumtangaza kupitia platform zetu zote ambazo ni Shilawadu platforms. Kingine ni kwamba of course kuna kitita ambacho hatuwezi kukitaja rasmi kwa sababu leo ilikuwa ni siku tu ya kutaja rasmi kuhusiana na hii project, lakini kuna pesa taslim ambazo mshindi atashinda, and of course plus vitu vingine ambavyo nadhani Beatrice anaweza akagusia kuna upande sasa wa wadhamini watakavyoweza kujitokeza na kuelewa ukubwa wa hii brand. Kwenye swala la Sudi kuto kuwepo, mara nyingi kwenye Shilawadu waga kuna mgawanyo wa kazi. Mimi na Sudi ni partners na tutaendelea kuwa partners, na ni kwa sababu wote ndio tumeweza kufanya hiki kitu kikubwa, lakini kama ilivyo kwenye makampuni mengine makubwa waga unakuta kwamba kuna watu wa marketing, kuna watu wa PR, kuna HR na vitu vingine. Mimi mara nyingi kwenye masuala ya logistics na kuweza okay, kumbe ni wewe. Kwenye masuala ya logistics Bwana Vido Na kuweza kufanya mipango kazi. Hii ndo sehemu yangu. Kwa hiyo unavyoniona mimi umemuona Sudi. Na utakapomwona Sudi unakuwa umeniona mimi. Tunafanya kazi kwa kuwakilishana. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama hivi Beatrice anamfahamu Sudi na Sudi anafahamu Beatrice, Tony anafahamu Sudi na Sudi anafahamu Tony, inakuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sio kwamba lazima tufatane kila sehemu kama mbuzi. Tunajitahidi kujigawanya mradi yule nakati anafanya hichi na mimi nafanya hichi. Alafu kitu kingine ni kwamba muda huu ambao tunafanya press conference, Sudi yupo kwenye kipindi cha redio. Kwa hiyo ilibidi to improvise kile chakula kiende na huku pia kiende.
Tumesikia ukieleza ofisi ni changa, ofisi ni changa.
Yes.
Je, naye Sudi anashare kwenye hii ofisi ama vipi? Kwa sababu unasema wewe unapokuwepo wewe tunamwona Sudi. Sudi anahusikaje kwenye hii ofisi?
Okay, Sudi hana share kwenye State of Art kwa sababu Sudi ana ofisi yake ambayo ni Makorokocho Studio, na tulifanya hivyo makusudi kwa kukubaliana na kuamua na kushauriana, lakini wote ni partners wa brand ya inaitwa Shilawadu. Sasa kama nilivyosema, unajua ukiangalia kwa mfano Sudi na mimi wote tuna at the end of the day, baada ya Shilawadu kila mtu ana mipango kazi yake, ana dreams zake, ana nini, lakini kuna kitu kimoja kinaitwa Shilawadu ambacho tunakitumikia. You understand? Lakini tunapokuja kufanya kitu chochote kinachohusiana na Shilawadu inakuwa ni ushirikiano wa pamoja. Yes.
Sawa.
Kuna kitu kingine, watu wengi kitaani au kwenye jamii yetu ya nje inawachukulia vitu tofauti kwamba mko sawa, kwa sababu tujaona appreciate ya Sudi kuposti kitu ambacho leo ambacho kinafanyika this time, lakini hata pia kwenye usaili wako kipindi kile akuonyesha appreciate yoyote. Kitu ambacho sisi tunakihitaji tuweke tu sawa kwamba mko sawa au mko sawa, kwa sababu ingekuwa sawa tungeona Sudi angeposti cover yako ya issue, lakini hajaposti mpaka this time.
Okay, sawa. Nadhani baada ya hili swali basi nitampa nafasi dadangu hapa Beatrice kidogo aongee na nini, kwa sababu ni kama vile na yeye tumemwacha yuko puzzled. Okay, swala la kupost au kuto kupost nadhani ni mtu tu mwenyewe kuamua kuto kupost au kupost. Umeona, lakini anaweza pia akapost na akawa akusupport, anataka kuonesha tu watu kwamba we are okay, lakini anaweza asipost na akawa ana support kwa maana ya kwamba ana bless kile ambacho kinachofanyika either cha kibinafsi au sio cha kibinafsi. Usaili ilikuwa ni project ya kwangu mimi as kama mtu ambaye natengenezaga maudhui ya vipindi tofauti tofauti, ikiwemo na kipindi cha Shilawadu na vipindi vingine. Ndio maana ule usaili au kuitwa labda Shilawadu inawaletea kitu fulani, usaili wa kitu fulani. Ule ulikuwa ni usaili wa State of Art. Tunafanya usaili kwa ajili ya kutafuta waigizaji kwa ajili ya tamthilia ya Dar City Series ambayo ni miongoni mwa vipindi ambavyo tunatarajia kuvizindua. Swala la Sudi kuto kupost, nadhani hilo lingefaa zaidi kuulizwa yeye kwamba hivi kwa nini huku post nani Mzee Mkavu au CEO Mnyamwezi alivyokuwa anafanya usaili, kuna tatizo gani? Lakini I think binafsi sidhani kama kuna issue sana kwenye issue ya kupost. Sijui, lakini kwa sababu ni at the end of the day nilifanikiwa. Though naelewa na dhamira yako ya swali, lakini nadhani lingemlenga zaidi Sudi.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho. We believe kwamba Shilawadu ina fanbase yake ni Uswahilini sana.
Yes.
Na issue ya Misi, tutegemee Misi ambayo yani msomi sana, anajua lugha zote au vipi? Kwa sababu Shilawadu mashabiki zenu sana wako kitaani, yani ndani ndani interior kule Tandale Tandale, Mabibo Mabibo, Manzese Manzese, na sio ushuani sana.
Okay.
Nataka kufahamu usaili huo utacontain vitu gani au vigezo vipi vikubwa sana.
Okay. Sawa, okay. Baada ya hili swali tena nitaomba tu nanili Beatrice ataweza kufafanua na kuzungumza na wadau kuhusiana na lengo na kama unavyozungumza na kuhusiana na lengo na wapi tuna shoot na hii project, kwa sababu kweli Shilawadu tumeteka sana Uswahilini, na ndio maana tumeita Miss Shilawadu, na ndio maana hata slogan yake ya alo pambe tu inaonesha kusherehekea na inaonesha pia umbea, kwa sababu kama unavyojua wanawake wakiwa wanapashana umbea utasikia halo atakoma, unajua zile vitu kama hivyo. Kwa hiyo na ile pambe tu ni kusherehekea, pambe tu, raha tu, unajua furaha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umeuliza kwamba nini?
Vigezo
Vigezo. Okay, vigezo ni kwamba tunatafuta mwanamke au mwanamama au mwakilishi yoyote, I mean, mwanamke yoyote ambaye anataka kuja kufanya usaili awe na haiba ya umbea. Yaani kigezo chetu sisi ni kwanza ni umri, miaka 18 mpaka miaka 100. Umeona, ndio kigezo cha kwanza. Na zaidi ya hapo wewe tu ujiamini kwamba this is your place, hiki ni cha kwako. Kwamba mimi najua ni kwenye Shilawadu, watafuta Miss Shilawadu ambaye labda anajua kuchamba, ambaye labda anajua nini, yani uwe tu na X factor. Kwa hiyo wanawake wanajulikana kama viumbe ambavyo vinaweza vikafanya vitu viwili viwili, si ndio? Yaani mwanamke anaweza kaa anaongea na simu huku anapika. So we need kukiona kile pale, yani sasa waje watuoneshe. So unajua, nadhani unajua kwamba mwanaume hawezi kupika au mwanaume hawezi kuongea na simu huku anaongea na mtu mwingine pembeni. Yaani lazima kimoja akitaenda sawa. Mwanamke anaweza kufanya hivyo. Na ndio maana Miss Shilawadu ipo kwa ajili ya kuona the wonders of a woman. Yaani mwanamke anaweza kufanya kitu gani ambacho kinaweza kikamshangaza nanili, kikatushangaza sisi kama jamii ya Kitanzania kupitia Miss Shilawadu.
Tunafuata huko huko Uswahilini.
Yes, na tuwafuata huko kwa Uswahilini, yes.
Swali la mwisho.
Yes.
Tumeona mmekuja na project ya vipindi vingi sana na bado mnatafuta watangazaji.
Waandishi mna maswali ya mwisho tu. Yes.
Tutegemee vipindi vyenu kuoneshwa Clouds sana kwa sababu Kwisa yuko Clouds, ama tutegemee vipindi vyenu kuonesha katika station zingine?
Okay. Kwanza mimi Clouds ni mwanafamilia tena sana, na mpaka kesho mpaka kesho kutwa, kwa sababu nimekuzwa na Clouds na mpaka hapa nilipofika nimefika kwa sababu ya Clouds, lakini sio mwajiriwa. Na naliweka hilo sawa kwa sababu sio vizuri pia kusema umeajiriwa sehemu afu hujaajiriwa, lakini mwanafamilia na ninaingia pale kama vile ninavyoingia hapa State of Art. Umeona? Na mabosi wa pale ni wazazi wangu na ni mabosi zangu vile vile. Vipindi havihusiani na ufamilia wangu mimi na Clouds, kwa sababu mimi at the end of the day ni mjasiriamali na ni mzalishaji wa vipindi. Kuna vipindi ambavyo vitaenda kuonekana Clouds, yes, na kuna vipindi ambavyo ni muhimu viwepo tu kuonekana Clouds. Kuna vipindi ambavyo vitaonekana katika platform zote, kwa sababu hata ukiangalia Beatrice kama mtu wa marketing, kama marketing manager ambaye anafanya kazi na watu wengi wengi ikiwemo na mimi mwenyewe, yeye mwenyewe angeshauri hivyo hivyo. Huwezi kupeleka kila kitu sehemu moja. Basi ni bora tu niandike barua niombe kuajiriwa Clouds. Lakini kama na dhamira ya kukua zaidi ya hapa, ina maana nitatengeneza vipindi pasipo kutengeneza matabaka ya wapi nitapeleka.
La mwisho naongezea nyama kidogo.
Yeah.
Mmekuja na project ya Miss Shilawadu.
Okay.
Tutarajie kufanyika Dar peke yake ama na mikoani pia itaenda hii project?
Okay. Nilikuwa nimekunyosha kidole sababu nikahisi labda utaniuliza kipindi chako utapeleka na wapi, sijui na wapi. Hapo ingekuwa ndo patamu. Miss Shilawadu itafanyika katika mikoa tofauti tofauti ya kuanzia. Kwa hiyo kuna Tanga, kuna Mwanza, kuna Dar es Salaam, kuna Arusha, and then pia tutafanya kisiwani Zanzibar. Hizo ndo sehemu za kwanza ambazo tumeamua kuanza nazo. Huku nyuma mnaona ni vielelezo tu vya ni document ambayo ina, ukipata hii document unaielewa Miss Shilawadu nzima ni namna ambavyo tumepanga. Na chini scroll down kidogo, ukiangalia kuanzia hapo kwenye tuzo, kuna tuzo ambazo pia tutazipanga kuzifanya kwenye Miss Shilawadu, ambazo ni kuna tuzo ya Bi Kidude ambayo ni kipaji maalum, hiyo tunaita tuzo ya kipaji maalum ambayo tumeita tuzo ya Bi Kidude. Alafu kuna tuzo ya Bibi Titi ambayo ni tuzo ya mwanamke mpambanaji, na hiyo tumeisegment kutokana na historia ya hawa akina mama. Umeona historia zao. Bibi Titi alikuwa ni mpambanaji sana, Bibi Kidude alikuwa ni ana kipaji maalum tofauti na wanawake wengine wote wa Tanzania. And then kuna tuzo ya Mama Maria Nyerere ambayo ni tuzo ya mwanamke mwenye motisha. Kwa hiyo tumeziita hizo kwa majina ya hao wanawake ambao wametengeneza historia kubwa katika nchi yetu, lakini ni kutokana pia na segmentation ya kile ambacho tunakitafuta kwa yule mwanamke ambaye atakuja kufanya usaili. Kwa hiyo kama mwanamke atashinda tuzo ya Mama Maria, ina maana ni mwanamke mwenye motisha kwenye namna ambavyo tutajudge. Kama kuna mwanamke atashinda tuzo ya Bibi Titi, ina maana ni mwanamke mpambanaji, kwamba dai wana ila katika wale 30 huyu anaonekana mpambanaji sana. Umeona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo before tujaendelea na maswali, najua bado inawezekana akawa ni mengi, na feel free kuuliza swali lolote. Nitampa dadangu hapa Beatrice ambaye ni marketing manager azungumze na wadau kuhusiana na wapi ambapo tunaweza tukapeana support kwenye hizi project pamoja pia na kwenye hivi vipindi vingine vyote.
7 ambavyo tunatarajia kuvizindua next door tarehe 26, and of course pia project ya Miss Shilawadu. Karibu. I think ukae hapa.
Asante. Yeah.
Yes.
Nina support, yeah.
Yes, karibu sana.
Asante. Naomba kuongea both Kiswahili na English.
Absolutely. Hapo basi ndo kuhusu hela sasa. Yes, karibu, don't worry.
Okay, mimi naitwa Beatrice Ndongo, mimi ni public relations na branding expert hapa East Africa. Nimefanya kazi na Kwisa na Brown for the last 2 years. In fact, mimi ndio nilianza kuwa manager wao wakifanya show. So nawajua very well na nimeona brand yao ikigrow. Mimi na deal sana na brands na I think Kwisa na Sudi Brown right now wamekuwa brands, very big brands. A lot of companies wanawahitaji. In fact, wanawahitaji in terms of endorsements and all that. So what they have done, especially Kwisa na Sudi, wamefanya a very big thing. Niko very proud of them kwa sababu unaona Kwisa has done something big. Amesema atakuwa na employ people like you. So for young people, it's a very good thing kuonesha that young people can do it and he's really doing it. Na inaonesha hata pia unaweza kuza your talent from somewhere, especially waandishi wa habari. You can start from somewhere and become very big, just like Kwisa and Sudi Brown. Kwisa has started this project na as you can see, it's a big project. Anafanya competition as well as ameanzisha production house ambayo iko na a lot of programs na ni something very, very, very big. Kwa hivyo you should be very proud of him. The projects vile ameongea, sitaongea much about them, but mimi niko hapa just to kuza the brand, as you can see, and to make sure that kila kitu ambayo Kwisa na Sudi Brown wanafanya ina come into fruition. So I'm very proud na nimefurahi waandishi wa habari wamekuja. So let's see how this will go, alafu tuendelee even over the coming years, tukue tunafanya the Miss every year. So Shilawadu right now is a brand. Walianzisha the name na sahi the name has become a brand. As you can see, kila mtu akiongea Shilawadu, they just know it's umbea. So mnaweza ona from them that a brand inaweza tengenezwa from somewhere. Unaanza na jina, then the jina inaenda from to everyone na kila mtu anaitumia that word just because mtu ameitengeneza. So from that jina wametengeneza brand ambayo ni Shilawadu, and from there you can create brands ambazo even companies wataona na wanataka kufanya kazi na nyinyi. So pia nyinyi mnafaa kuangalia hiyo kama example, na I hope mkimwangalia Kwisa mnaona him as a role model even in future. So that's the little I can say, na I'm very proud of you.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you. Hai.
Swali.
Walioelewa tumeelewa. Thank you.
Swali.
Yes. Kuna swali kwake yeye au nirudi tena kuna kikaangoni?
Change. Kwako. Kwako, tuendelee na wewe.
Hai. Hai, so nakushukuru sana Beatrice. So kama alivyosema Beatrice alishawahi kuwaga meneja wetu, lakini still bado anatusimamia na kutushauri katika namna tofauti tofauti, na kama kutakuwa kuna concern zozote za especially kwa wadau, nadhani moja kwa moja yeye ni miongoni mwa watu, of course pamoja na Tony, ni miongoni mwa watu ambao wataweza kutusupport na kufanikisha na kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa kwa namna moja au nyingine. Lakini sisi binafsi tuko tayari, mimi hapa niko tayari, brand ya Shilawadu iko tayari na hivyo, yani we just hoping for the best. Kuna swali lingine? We are done, yes? Thank you so much. Thank you again. Nawashukuru sana. Mungu awabariki. Naomba msiedit sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.